Bwana Mnandi, mambo vipi?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na utujalia pumzi, tuko salama.
Uko poa kabisa.
Mimi niko poa, ila kwa masikitiko makubwa kile kile ambaye kilitokea miezi kadhaa iliyopita cha kamata kamata, ambaye wale wenye mali yao, ambaye wenye klabu yao, kimeendelea tena.
Unamaanisha nini?
Mwingine ambaye yeye huwa ananyanyaswa sana hata uwanjani kwenda, maana anaitwa mabodyguard asiingie na nini. Sasa wamemfikia kwa kumuita naye pia kwa maelezo kituo cha polisi, lakini kaitwa siku ya Jumapili ambaye ndio leo hii. Jumapili siku zote kikanuni pamoja ni masaa 24 pale kazi inafanyika, lakini hawezi kufanya mkutano wote na kujadili chochote, maanake wakuweke ndani ili ulale. Lakini kwa bahati mbaya toka jana ile ile tayari taarifa zikatoka mitandaoni, zimevuja, kifupi tuseme. Kwa hiyo ile jambo limeshindikana na likawa na nguvu kubwa kwamba imeonekana kafika pale, lakini kafika na jopo la watu, tena watu wenye nadhifa mbalimbali kafika nao pale.
Tunaomba tumfahamu kidogo, ni nani huyu?
Ni Aggy Simba.
Aggy Simba.
Aggy Simba aliongea na kwa kituo pale cha Ng'ombe na kumuita kwa ajili ya mahojiano na kauliza shida ni nini, kwamba shida viongozi wa klabu ya Simba ndio wamekuripoti hapa, uje hapa kwa ajili ya maelezo. Sasa tunajiuliza maelezo ya namna gani? Lakini unaambiwa siku zote tii sheria bila shuruti. Ametii sheria bila shuruti, amefika pale, lakini hakufika yeye, tumefika wote, kwa sababu hatuwezi tukamwacha yeye mwanadada akaenda peke yake, akaenda kurundikwa ndani, maana angerundikwa ndani asingetoka pengine mpaka kesho. Lakini kwa bahati nzuri tumeenda wengi kwenye lile jambo na limekuwa jepesi lile jambo. Tumekaa pale takriban zaidi ya masaa mawili. Nini anahojiwa huko ndani na nini kitatokea? Lakini ametoka anasema kwamba nimehojiwa, kisa kikubwa alionishtaki hapa ni Try Again na Mangungu. Tukijiuliza tuko sisi wana Simba wenye uweledi, Try Again mpaka sasa hivi kwenye Simba ni nani? Ana nyadhifa gani Simba? Try Again manake sasa hivi ni kiongozi ambaye amepigwa chini, soka staff amepigwa chini na tajiri Mohamed Dewji akiwa mwenyekiti wa bodi, akatoka akaja kuwa mjumbe wa bodi, lakini akapigwa chini kabisa, hana nyadhifa yoyote Simba. Sasa hivi amebaki kuwa mshabiki na mwanachama wa kawaida Simba Sports. Sasa unamshtaki mwanachama mwenzako kwa niaba gani au kwa kitu gani cha maana? Lakini akihusishwa na jemedari mwenzake, ujasusi mwenzake ambaye ndo majasusi wa Ally Kamwe ambao wanaendelea kudhihirisha kila siku, bwana Murtaza Mangungu ndio ambaye wamewaripoti pale. Lakini kifupi hawa watu hawakuwepo pale. Ninavyofahamu mimi, unapopeleka taarifa ya mtuhumiwa wako na wewe uhusika, lazima uwepo. Kwa nini usiwepo eneo la tukio? Maana unakuwepo wewe mtuhumiwa, lakini wao walokuripoti pale hawapo. Tumekuwepo sisi na sisi tunataka tuwaone pale wawepo kwenye tukio lile, tuone wanazungumza nini kwa wale ambao watu tumesogea kwenye lile tukio. Kwa kile kitendo kimetuuma, kimetusikitisha. Haya, kisa nini? Kisa kwamba wewe unachechea. Anachechea nini kwenye Simba? Ina maana mtu kuzungumza uhalisia kwenye klabu yake ya kuchechea. Tunaona kama kuchechea si ndio sisi? Sisi ndio kina Mnandi. Huyu si unajua kama mzee shabiki la kafu, mzee wa Nongwa, mzee wa kumchungulia mtu chooni, na huyu si mzee wa Uchebe, Simba Sports. Maana sisi ndio tunaonekana tunanongwa, tunaizungumzia klabu yetu muda wote kwamba sisi ndio tunachuki na viongozi. Kwa nini tusiitwe sisi? Kwa nini akaitwa yule mwanadada? Anakosa gani la kuitwa yule mwanadada? Akasema kwamba yeye ana ushawishi mkubwa, anachechea. Kwani kuwa na followers wengi kwenye akaunti yake ya Instagram, kwani wamemuongezea wao? Wale followers waliwapa wao viongozi wa klabu ya Simba, si wamewapata kwa juhudi zake binafsi. Sasa anakosa gani na kuposti vitu? Maana aposti vitu va negative tu. Mpaka va positive anaposti. Sio negative. Kwa nini sasa nyinyi muone anafanya vitu ambavyo havifai kwenye mpira? Na yeye sio mtu wa kwanza, maana washakapatwa kina Dr. Mo, tunaona matukio kina GB 64, hayo matukio tunayaona, lakini sasa yana muendelezo. Sasa watu wa kutukamata tulikuwa sisi. Kwa nini akamatwa huyu mwanadada akisemekana kwamba anachechea, na hata kwenye mkutano hakuwepo? Sawa, lakini hata ile kuzungumza maneno makali, hajawahi kuzungumza maneno makali kwa muda wote huu. Ina maana hii yote inatokana kwamba hawa watu wenye nguvu nyingi kwenye mitandao ya kijamii tuwapunguze kasi, tuwazime midomo ili sisi tuendelee kutengeneza mazingira yetu, kwa sababu tunajua wanachokiandaa sasa hizi. Wanaandaa mpango mkakati yeye na mwenzake Try Again ili waendelee kurejea madarakani. Kwa hiyo sasa tuambie kwa tukio hili ambalo mmelifanya, msisubiri makutu. Mimi kwa kuwatahadharisha tu, ni bora mjiuzuru. Sijaona katiba klabu ya Simba inasema kwamba mtu akizungumzia ukweli basi akamatwe awekwe ndani. Na kama sasa hivi klabu ya Simba inaonekana kwamba haina viongozi, viongozi wetu sasa hivi wamekuwa wa jeshi la polisi, tujue kwamba tuna viongozi wa Simba, tuna viongozi wa jeshi la polisi ndio wanaiongoza Simba. Ili haya maneno yatakuwa hayapo, kwa sababu mimi nikipelekwa kule naamini ndio viongozi wetu. Wana haki ya kwenda kunijaji kule. Lakini kama viongozi wangu wa klabu ya Simba siwezi kupelekwa kule. Maana wakishafikia kutupeleka kule ndio wameshafeli kuongoza Simba, watoke.
Naomba nimsikilize na mzee wa Nongwa hapa. Bwana, haki yako kama shabiki ndani ya Simba ikoje? Hutakiwi kuongea chochote ndugu yangu?
Binafsi kitu ambacho kinafanyika sio cha kiungwana. Mimi nataka niwaite mara tatu mzima. Mangungu Try Again, Mangungu Try Again. Nyinyi mmeonekana kuwa mwiba ndani ya Simba na kutusumbua. Kila siku Aggy mnamuonea kwa sababu ya jinsia yake na kuwa na followers wengi kuliko nyinyi. Hili jambo ni la aibu, sababu wamemfungia kuingia uwanjani. Wanadai wamemfuta wanachama. Lakini pia leo wameamua kumpeleka na polisi sababu hazieleweki. Na kama wanamhitaji wamfuate yule mtoto wa kike, sio masuala ya kupelekana polisi hutiana aibu. Unanielewa? Lakini pia wanasema wamemfuta wanachama, Hakuna katiba ya wanachama kufutwa kwa watu kukaa chumbani yeye na mkeo amfute mtu mwanachama. Lazima uende umuite vikao zaidi ya mara mbili kama amekosea tu nidhamu, na akikosekana hapo lazima uende ukamfute mbele ya wanachama wenzie. Aje umeenda kumfuta mbele ya wanachama mbele ya nani? Lakini pia leo unaenda kumpeleka kwamba anaenda kutetea ugomvi. Sisi kweli nia hatuwahitaji. Mnabaki mnangoja nini? Sisi kweli mashabiki wa Simba hatuwahitaji Mangungu na Try Again ndani ya uongozi wa klabu ya Simba. Wanasubiri nini? Kwani kuna kuficha? Yeye Aggy kakosea au Aggy peke yake na nani? Tukamate wote mashabiki wa Simba twende kwa polisi. Lakini polisi tunawaomba hao watu wawili wakija kwenu nyinyi kutoa mashtaka, hamtakii kuwapokea kwa sababu sisi tuna vita nao. Vita yetu ni baridi, sio ya moto. Vita yetu sisi ni ya maneno na hatujawahi kuwatukana. Tunachowaambia tunawaambia ukweli. Maana yake kama wanatupeleka polisi, tukutane polisi. Lakini pia mnapokuja wale jamaa tukutane nao mahakamani, tushikie polisi. Tunapokwenda kuishia mahakamani, maana yake unajua sisi tumepata mwafaka wetu. Lakini polisi leo hii unakuja kumsikiliza Try Again kwa sababu ana cheo chake. Unamsikiliza Mangungu kwa sababu alikuwa mbunge zamani. Hilo swala alimeshapita na wakati. Mnatutengenezea vita ya nyinyi na sisi, na wakati sisi vita na nyinyi hatuna, tuna vita na viongozi wetu. Unanielewa? Leo hii unaenda kumkamata Aggy Simba unampeleka polisi. Kesho utamkamata Mnandi, utakamata wangapi sasa Simba? Na wote tumeshawaambia kama inawezekana wabebe virago vyao waende. Na kama hajabeba virago basi wakubali, kila siku tutaendelea kugonga kwenye misumari. Na Aggy Simba acha unyonge.
Aggy Simba acha unyonge.
Aggy Simba acha unyonge. Hao followers wako uliopata sijui milioni 1 hawajakupa wao. Na inawezekana hata wao hawajakufollow hata mmoja. Hawapo kwenye kukufollow wewe. Tumia followers wako kuisaidia Simba. Ukiona pa kupiga wewe piga, ukiona pa kukaa saa kaa. Mandela alikaa jela akaisaidia South Africa. Wewe unaweza kukaa jela ukaisaidia Simba.
Bwana Mr. Uchebe, sogea hapa kidogo rafiki yangu, sogea hapa kidogo. Mambo vipi?
Bwana fresh.
Uko fresh kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na aliyetuumba sisi wana Simba na aliyemuunga muumba Murtaza Mangungu na Salimu Wene Twagaini. Sisi kama mashabiki wa Simba, hii vita haijaanza leo. Hii vita imeanza toka mwaka 2012 baada ya kuwa Abdallah Twageni ameingia madarakani, ndipo Simba ilipoanza kuanguka na ndipo Simba ilipopotea mpaka sasa hivi, lakini akiwa anashirikiana na mwenyekiti Murtaza Mangungu, au sio bana, kwenye uongozi wake Mangungu amebeba kombe moja la Mapinduzi na Muungano. Lakini kikubwa ni kwamba sisi tumefungwa na Yanga mara 6 kwenye misimu mitano hiyo, lakini sisi tumemfunga Yanga mara moja. Ally Kamwe anaposema kwamba kuna jasusi, jasusi sio mwingine, jasusi ni Murtaza Mangungu na Abdallah Twagaini. Unapokuwa kiongozi wa Simba ni kuiongoza Simba iweze kufika kwenye mafanikio, na sisi hatujaanza kumuimba huyu mzee leo. Ushahidi tunao kwamba huyu ndiye anayehujumu Simba. Ajaja Simba kwa sababu ya kwenda kuisogeza kwenye mafanikio. Sasa hii kamata kamata mashabiki wa Simba si msingi, kwa sababu sisi ndio tunaongezea mapato klabu ya Simba. Bila mashabiki wa Simba, Simba haipo. Maana yake rasilimali ya Simba ni mashabiki ambao sisi ndio tunanunua jezi, tunaingia uwanjani, tunakwenda kupiga hamasa ambazo tunapiga hamasa zaidi ya siku 4 bila kununua hata soda. Lakini kwa sababu ya mapenzi yetu sisi tumeipenda Simba, tunakwenda kuisupport. Sasa leo hii tunaweza kukamata sisi mashabiki kwa kosa lipi? Sisi tushasema Murtaza Mangungu hatumtaki aendelee kuwepo Simba. Abdallah Twagaini sisi hatutaki arudie kwenye uongozi, kwa sababu hawa ndo wamefanya kuididimiza klabu ya Simba kufikia hapo.
Mr. Uchebe, kulikuwa na Albadili, imeishia wapi?
Arubadi iwezi kasomeka kati una wanafiki ndani, una majasusi ndani. Tumesoma arubadi ngapi sisi Bunju pale? Tumesoma arubadi zaidi ya 5 Bunju pale.
Hazifanyi kazi.
Hakuna arubadi iliyofanya kazi. Sikiliza, mimi naenda mbali kuambia Watanzania ambao wanaishabikia Simba, sisi tuweze Simba kwenda kufika mbali, lazima kwanza tukubali mabadiliko. Lakini anayechagiza yote haya ni mdhamini Dewji. Dewji watu wake anabadilisha kutoa mfuko wa shati na kupeleka kwenye suruali. Ushafahamu? Hakuna kiongozi anayejiuzuru au anayeacha kazi kabisa. Unamtoa kwenye mwenyekiti wa bodi anakwenda kwenye mjumbe. Umebadilisha nini? Na ikiwezekana Mo mwenyewe kama anaona Simba imemshinda atoke kabisa, waje wadhamini wengine.
Na Mo tena.
Yes, kwa sababu Simba ni namba 5 barani Afrika. Maana yake brand imejitangaza. Na ndio maana tulianza kwenye udhamini wa
Lakini alitangaza hiyo brand si ni Mo mwenyewe akiwa kama mdhamini.
Mo alitangaza yeye, lakini watu waliomweka yeye Mo anaowaweka yeye. Baada ya Mo kujiuzuru kuwa mwenyekiti wa bodi, akaja Barbara Gonzalez, Simba ilikuwa inafanya vizuri. Lakini baada ya Barbara Gonzalez kupigwa vita na hawa ambao ni Abdallah Twageni na Mangungu, ndipo Simba ilipoanza kufanyaje? Sasa wewe unaponiambia kwamba Mangungu ni kiongozi bora, na wakati sisi ubora wake sisi hatuoni, sisi ni kuumia tu kila siku, tukipata sare kwa Yanga ndio furaha yetu sisi.
Unatuaminisha vipi wakati tunafanyiwa usajili ambao ni mbovu, usajili wa kina Sawado, usajili wa kina Saido, Abdatu Ageni yeye ndo mwenyekiti wa bodi akafanya kazi gani? Sisi tushasema na tutaendelea kuongea na tutasema hata wakituweka ndani mashabiki wa Simba, sisi hatujahujumu taifa la Tanzania, tunaongelea timu yetu ambayo ndiyo maisha asilia ya wanasimba zaidi ya milioni ngapi naishabikia Simba. Kwa hiyo sisi tushasema Mangungu kwa mpango wake anaokwenda nao kuwakamata mashabiki wa Simba kuwaweka ndani. Sisi tunasema hivi, Mangungu hatumtaki na Abdalla Twageni hatumtaki. Na kama Mo ameshindwa kuidhamini Simba ama kuweka viongozi wenye weledi, angalia kwa mfano kama leo kwenye mkutano wa FIFA ambao unafanyika Katari Doha, imewekwa maudhui ya mashabiki wa Simba wanamsema Bwana Murtaza Mangungu kwamba amekimbia mkutano. Kuna nini? Kuna taswira gani inajenga? Mangungu hawezi kuwa kiongozi, ana uwezo wa kuiongoza Simba. Abdalla Twageni hawezi kuiongoza Simba. Kwa hiyo sisi watu wache na timu yetu.
Bwana, mwisho kabisa labda sasa kuhusiana na hili la Aggy Simba pamoja na haya mashtaka yake. Bwana Mr. Wanongwa, hebu tumalize na hilo.
Binafsi kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kaitwa, tunakwenda kusikiliza wito na kinachoendelea basi kiendelee. Lakini pia kwa kumalizia, ni waombe mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, Albadili asomewi mtu ambaye anajua unaenda kumsomea. Anasomewa mtu ambaye hafahamiki. Kwa mfano, mtu kwa kuibia unamsomea kwa sababu yeye hajui.
Kwa hiyo kama anajijua ana tatizo haiwezi kumpata Albadili.
Sasa unaenda kumsomea mwenyewe anajua. Mangungu ashapata taarifa anasomewa, maana yake anakwenda kujiandaa ili simfikie. Lakini pia hiyo haitatibu.
Kuna namna ya kukwepa Albadili.
Namna ipo, ndo kama hiyo nafahamu. Kuna nafikiri mimi nataka nikuumize leo nikupige kisu wewe utakimbia. Lazima ukimbie, lakini hakuna mchawi kuzidi wote ndani ya Simba kama Murtaza Mangungu, watu hawamjui.